Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, basi maanisha imeandikwa subscribe hapo chini, tuko tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuziwatch ndio that. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba mahusiano ya Harmonize pamoja na lebo ya WCB sio mazuri, kwa sababu Harmonize ameondoka tayari katika ile lebo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi ambayo ni lebo ya WCB Wasafi. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alijiunga na lebo ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na amekuwa akifanya poa kabisa. Ikumbukwe kabisa siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz ambaye ndo alikuwa ni boss wa Harmonize toka mwaka 2015 pale katika lebo ya WCB Wasafi alikuwa akifanya sherehe ya mwanaye ambaye anajulikana kama Nasibu Junior. Alikuwa akimfanyia sherehe ya kumtoa nje au ya kumfanyia party ya 40, wanaitaga 40 ya mtoto. Ilikuwa ikifanyika pale Madale nyumbani kwake Diamond Platnumz, na iliweza kwenda poa kabisa kutokana na kwamba ilihudhuriwa na watu tofauti tofauti. Watu wengi waliweza kumpa Diamond support ndio that. Kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria alikuwepo babake Diamond, babake mzazi Diamond ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Abdul. Aliweza kufanya poa kabisa, na kile ambacho kiliwafurahisha Tanzania wengi ni baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zikipigwa katika ile party ambayo ilifanyika kule Madale. Watanzania wengi waliweza kutegemea kwamba msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide ambaye ndio CEO wa Konde Music Worldwide, walitegemea kwamba huenda kwa sababu ana kumbukumbu nyingi kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amemsaidia vitu tofauti tofauti, wamefanya kazi nyingi tofauti tofauti, wametembea nchi nyingi tofauti tofauti. Harmonize na Diamond walitegemea kwamba huenda siku ya jana Harmonize akaweza kumsupport Diamond katika kile ambacho alikuwa akifanya. Watanzania wengi walisubiri kuona ujio wa Harmonize katika party ya mtoto wa Diamond ambayo ilifanyika kule Madale, lakini Harmonize hakuweza kutokea katika party hiyo, na Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize ameondoka katika lebo ya WCB ikiwa mahusiano yake sio mazuri kabisa na wale watu ambao walikuwa wakisimamia kazi zake, yani tunamaanisha uongozi mzima wa WCB na Harmonize kwa sasa ni kwamba hawapo vizuri. Baada ya Harmonize kuondoka katika lebo ya WCB, ameonekana akihudhuria matukio tofauti tofauti, ambapo alionekana akihudhuria tukio la Zamaradi Mketema, ambapo Zamaradi Mketema alikuwa anafungua rasmi TV yake ambayo inajulikana kama Zamaradi TV, lakini Harmonize aliweza kuhudhuria. Sasa Watanzania wameweza kwenda mbali, walio wengi katika mitandao ya kijamii na kujiuliza kwa nini Harmonize aliweza kuhudhuria ile tamasha ambalo alikuwa ameliandaa mtangazaji mkongwe kabisa ambaye alianzia Clouds, baadaye akaenda Wasafi TV, baadaye akaondoka Wasafi TV ambaye anajulikana kama Zamaradi Mketema. Wakajiuliza kwa nini aliweza kuhudhuria kwa Zamaradi Mketema, lakini katika tukio kubwa kama hili ambapo Diamond anamfanyia 40 mwanae ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Jayala ambaye amemzaa na Tanasha all the way from 254 Kenya. Kwa nini Harmonize hajaweza kutokea katika party hii? Watanzania wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda japo Harmonize anadai kwamba mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz ni mazuri, lakini huenda Harmonize ameondoka akiwa na bifu kubwa na Diamond Platnumz, akiwa na bifu kubwa na ule uongozi ambao alikuwa akifanya nao kazi. Na Watanzania wanasema kwamba mahusiano ya Harmonize na yule ambaye ni meneja, ni kati ya mameneja wa WCB ambaye anajulikana kwa jina la Sallam SK hayakuwa mazuri toka Harmonize anaingia WCB. Yani inasemekana Harmonize na Sallam walikuwa hawapiki kichungu kimoja. Mimi najua una maoni yako, una vitu tofauti tofauti, kuna kitu unafahamu maybe kuhusiana na ile ambalo linaendelea, lakini sio kesi wala sio dawa. Issue ya Diamond iliweza kufanikiwa vizuri kwa sababu watu tofauti tofauti akiwemo mama yake, akiwemo Esma, akiwemo akina Rayvanny, akina Mbosso waliweza kufanya poa kabisa, waliweza kumtuza mtoto wake Diamond, waliweza kumfanyia bonge la party kubwa. Party lilifanyika nyumbani Madale. Mimi najua na maoni, utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa, ili tuweze kuunlock information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hivyo.